Leo nina kisasi na adui yako. Leo nataka nisicheke na adui yako, na yoyote aliyekubebesha mzigo wowote, leo unatuliwa kwa jina la Yesu. Hata kama umebeba miaka, huo mzigo tunautua kwa jina la Yesu. Hebu mshike mwenzo, mpige mwenzio bega, mwambie umekuja kufanya nini hapa. Mwambie ukisema amina maana nakubaliana. Ili adui akondoe ibadani, anaondoa mawazo yako. Mnanisikia? Ili usipokee kinachohubiriwa, anahamisha mawazo yako. Kwa nakusihi kwa jina la Yesu, kaa hapa. Nasema kaa hapa. Unajua kuna watu wamenyamaza, nasema kaa hapa. Mpige mwenzio bega, mwambie una matatizo gani wewe? Mchungaji anasema kaa hapa. Mwaka huu ni mwaka gani? Ni mwaka wa kudai. Bado sasikia, nasikia sauti ya watu. Huu ni mwaka gani jamani? Tunadai nini? Yote Mungu aliyosema na sisi. Lakini tunapodai, nilisema tunashindana na Mungu na wanadamu. Na ili tupokee ahadi za Mungu lazima tuwashinde na wanadamu. Leo ninataka nitete na adui yako, anaitwa uchawi, anayezuia yaliyonenwa yasitimizwe, anayekutusha mizigo kwa mabega yako, aliyetumia wachawi wakati ni mtoto akakutengenezea maisha mabaya. Leo ninanena tunamalizana. Walipanda uchawi utakuacha, waliandika umasikini utakuacha, walikuwekea kongwa la kushindwa. Nasema leo nira zinavunjika. Bado mtu hajasema amina. Kuna watu mnaishi maisha ambayo sio yenu, yaliandikwa na wachawi ukiwa mtoto mdogo. Unajitahidi kutoka, mzigo ni mzito. Unajitahidi kuondoka, nira ni nzito. Leo yako mafuta ya kuvunja nira. Anayeamini na atasema haleluya. Hata kama waliofanya hayo walishakufa, leo Yesu anaenda kukutoa. Alimradi uchoke na hiyo roho ya uchawi. Hivi naongea na watu wasema amina. Unajua unapofanya kitu, jua mpinzani wako ni nani. Wakati Nehemia anajenga ukuta, aliwajua wapinzani wake, na mpinzani wake alikuwa ni Sanbalati na Tobia, na aliteta nao na kusikiliza mashauri yao. Wakati Paulo anahubiri Injili, aliyojua wapinzani wake, alimjua Himeneo na Fileto waliokuwa maadui wakubwa wa Injili. Na sisi tunajua adui mkuu ahadi zetu ni roho ya uchawi, na leo tunaiangusha. Hata kama walikuongoza ukaolewa na kibaka anakutesa, leo hiyo nira inavunjika. Hata kama walikuongoza ukaoa kibaka, leo hiyo nira inavunjika. Usiposema amina utabaki nayo. Ukisema amina na unatoka ulipo. Sema amen. Roho ya uchawi inafanya kazi gani? Hujaelewa. Roho ya uchawi inafanya mambo yafuatayo. Kama Mungu alitaka uwe mkubwa, inakuloga uwe mdogo. Kama Mungu alitaka ufike Dar es Salaam, inakufanya uende Sumbawanga. Kama Mungu alitaka uwe mtu wa rohoni, inakufanya uwe mtu wa mwilini. Hiyo ndio inaitwa roho ya uchawi. Uchawi manake kinyume cha. Mungu alitaka tuwe wakubwa, tutawale Mbeya, analifanya kanisa linakuwa la kawaida. Ulitakiwa mtawala kwenye familia yako, anakufanya kuwa mtumwa wao. Inahakikisha imekuloga. Mungu alitaka uwe na afya, inakufanya uwe na magonjwa, inakutisha mzigo. Hiyo ndio inaitwa roho ya uchawi. Inaloga. Sema uchawi manake, sema kwa sauti, Kinyume cha. Kwa uchawi siongei ile ya kuanga. Sikiliza, nisomee Wagalatia 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, niweke msingi wa katika hicho. Wagalatia 3, kama kuna mtu anaweza kusoma kwa haraka anisaidia na apewe microphone. Nasoma mimi nimefika. Wagalatia ngapi? Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani ninyi ambao Yesu Kristo wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili kwenu. Je, mlipokea Roho, lile Roho Mtakatifu, kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnakamilishwa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kwenu, basi Yesu awapae Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwa vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Namba 1, uchawi unakufanya uwe mpumbavu. Sijakusikia. Kutoka kwa mtu mwenye hekima, uchawi unakugeuza unakuwa mpumbavu. Ukikutoa kwenye upumbavu inakufanya kuwa mjinga. Galatia ni kanisa la rohoni, lilipokea injili ya miujiza kutoka kwa Paulo. Walitabiri, waliona maono. Uchawi ulipowaingia, Paulo hawaiti tena waumini, anasema enyi Wagalatia mliopumbavu, ni nani aliyewaloga? Pale chini anasema mmekuwa wajinga namna hii. Kumbe uchawi ukimwingia mtu unamwondolea maarifa ya mbinguni, unapanda ujinga ndani yake, na ujinga unamwondolea sijue yampasayo kufanya. Upumbavu ni mtu anayejua yampasayo kufanya ila hafanyi kwa sababu amelogwa. Ndio Paulo anasema ni nani aliyewaroga ninyi Wagalatia? Mlipokea imani, sema tena amen, na mkajazwa Roho na mkaokoka. Torati na sheria hamkuwahi kuijua. Uchawi ulipokuja umeondoa imani, umepanda torati na mapokeo. Anasema nawauliza, Yesu alikufa bure kwenu? Au miujiza iliyofanyika kwenu ilifanyika bure au ilitokana na sheria? Mtakirogwa akianza kufanya vitu hutaamini kama aliwahi okoka. Maana uchawi hauwezi kukuloga ukabaki na akili ya zamani. Uchawi ukikuloga una offload, unatoa data zote za zamani, unapanda data zingine ambazo zitamfanya shetani awe na haki ya kuingia kwenye akili yako na kutoka. Siko na watu bado. Wangapi mlikuwepo Ijumaa? Unajua ndio faida ya kuja ibada za katikati. Mimi siongei na huyo mwili aliyechana nywele huyo. Mimi naongea na mtu wa ndani. Aliyelogwa analogwa wa ndani. Akilogwa wa ndani, wa mwilini atafuata sheria. Mshike mwenzio mkono, mwambie analogwa wa ndani, mwambie. Mwambie anayelogwa ni wa ndani. Akilogwa wa ndani, wa mwilini anafanyaje? Anafuata sheria. Sasa tuende pole pole, maana leo lazima tutoke. Enyi Wagalatia, nani aliyewa? Mlianza katika roho, mnakamilishwa katika. Sasa mmekuwa wajinga, manake hamna ufahamu, mmesahau yote, hamkumbuki hata kidogo kwamba ni nyinyi mlikuwa mnatabiri, mlikuwa mnaona maono.
Mlijazwa Roho mumekuwa wapumbavu. Kumbe uchawi unamfanya mtu asahau mema yote. Hivi naongea, nasema amen. Hata unajua, sikiliza, hata kama mtu ulimsaidia, sema amen, ukawa naye akifanikiwa, akilogwa, ataanza kukutukana. Kazi ya uchawi ni kukusaulisha usikumbuke wema wa Mungu. Ndio maana unaona watu tulitolewa upaganini, hatukuwa na Mungu, tulikuwa na shida. Tumefika kanisani, wanataka wataki, watakuachia. Wataachia biashara zako leo, wataachia familia yako leo. Unampenda hatambui chochote, unajifanya kuwa mnyenyekevu, lakini mume wako hatambui chochote. Sio sura yako anaiona, anaiona sura ya bibi kizee. Leo huyo bibi ninamwondoa kwenye familia yako. Leo huyo babu ninamwondoa kwenye familia yako. Ukisema amina na itakuwa hivyo. Ukitaka kufanya biashara na watu wanaahirisha barabarani, hawaioni sura yako, wanamuona mchawi wa makaburini. Na leo ninamtoa kwa jina la Yesu. Ukisema amina na itakuwa hivyo. Wamepaka kinyesi jina lako, watu wakitaja jina lako wanasikia hasira, hata hujawakosea chochote, kwa sababu wachawi wameharibu jina lako. Leo kuna kitu kinafanyika. Nasema leo kuna kitu kinafanyika. Nasema leo kuna kampuni ya mtu nainuka. Leo nasema kuna biashara ya mtu nainuka. Leo nasema kuna mtu mifugo yake itazaa mara 100 kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amenipaka mafuta leo kuteta na uchawi. Kuanzia malango ya nyumbani kwako tunateta na uchawi. Ule uchawi ambao unasubiri watoto wako wanapoanza kustawi unawageuza waende upaganini. Leo ninaukata kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nasema watoto wako hawatakuumiza. Waliandika sheria, ulikataa kuwasujudia, wakasema watakuumiza kwa watoto wako. Hiyo channel inaikata. Ninamwambia mtu hapa, ulipokataa kusujudia walisema tutamtesa kwa njia ya watoto wake, hata kuwa kuna na furaha. Si mwingine namuona huyu ni Mama Debora. Naona kuna mchawi alikaa, alisema amekataa matambiko, tutatesa watoto wake. Ninatamka kwa jina la Yesu, huyu aliandika huo mkataba kwenye nyumba ya Mama Debora, asipogeuza anazikwa, anazikwa. Watoto hawatazaa nyumbani, watoto hawatakuwa majambazi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea hapa? Ninasikia niongee na mtu hapa, ninasikia roho ya kutabiri. Mama Sanga, sitani ninachokwambia. Huyo mchawi alienda kwenye mianzi na muona, akasema maneno haya kwamba huyu mama amekataa mambo yetu, watoto wake watamwaibisha. Leo ninakata hiyo channel, hiyo karatasi ninaifuta. Sema amen. Nasema sema haleluya. Nasema naona ule mianzi nang'oka, ule mwanzi unang'oka, na huu ndo uhai wa huyu mtu mchawi aliyefanya haya maneno. Miezi 6 iko mbele, asipogeuza analala chini. Piga kelele, sema ye. Natamani kuhubiri, mbona nimeanza kutabiri sasa? Hebu tukae chini. Kwa kila mtu wa kawaida ambaye ni wa hatima yako, unasimama kwenye gorofa unamwangalia kwa chini namna hii. Mimi siwezi kutembea chini. Ndio maana nasema uchawi ni mtandao, unacheza na akili za watu. Lakini muulize milionea yoyote, ana story ya kukwambia. Atakwambia nililalia mkeka, atakwambia na mke wangu tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya nyasi. Mimi siwezi kufanya hivi. Mimi ndio unakuta hata kiolewa ni msumbufu miaka yote, na hawezi kushukuru hata kwenye ndoa yake.
Maana yeye alining'inizwa kule juu. Hata ukimpa 5,000 hawezi kusema asante. Umesota baba wa watu, umeng'ang'ana, pengine hapa umekopa, hawezi kushukuru. Kwa nini? Uchawi ulimning'iniza juu. Uchawi ni network. Nasema uchawi ni nini? Unacheza na nini? Na akili. Uchawi ili ukutese daima. Sema amen. Unakupa mzigo wa kubeba. Mshike mwenzio mkono, mwambie ili uchawi ukutese miaka yote. Mwambie unakupa mzigo wa kubeba. Mwambie, sijawasikia. Unakupa nini? Sijawasikia sana. Unakupa nini jamani? Shetani alipogundua wana wa Israeli kuna wakati watatoka, hawatakuwa watumwa tena, akaamua kujifanya kama ni mzigo, akawalazimisha wawabebe wa Misri kila mmoja kwa mgongo. Sijasikia. Nitoe mfano ili usije kusahau. Niombe vijana watatu wenye nguvu na watoto wadogo njoo.
Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa.
Hebu utasema wakafanya maisha yao kwa uchungu kwa sauti. Sijawasikia. Sema wakafanya maisha yao kwa uchungu. Pale juu anasema wakawatumikisha kwa mizigo. Sema tena mzigo. Naomba kuna mahali tunaenda hapa ndio tunaenda kupaa. Sema mzigo. Kwa sauti sema mzigo. Wakati mbebe mtoto mmoja mgongoni. Kila mmoja bebe mzigo mgongoni. Mgongoni. Chukua yule, beba mgongoni. Sasa naomba mnisikilize na muende katika roho. Wamisri wakasema hawa watu kuna mahali wanaenda. Sema amen. Lakini hawawezi kuenda mpaka tuwatushe mzigo. Na tukiwatisha mzigo tufanye maisha yao kuwa na uchungu, ili yale Mungu aliyosema nao lisipate nafasi hata moja ndani yao. Mngekuwa mnanielewa mseme amina. Kwa wakawatumikisha kwa mizigo. Jinsi wanavyotumikishwa kufyatua ndivyo wanavyobebeshwa mizigo, kwamba hata mkiondoka sio kesi, mtaondoka na mizigo yetu, na hiyo mizigo yetu ndio itawafanya msifike mwendako. Lakini hii mizigo inazungumza, hii mizigo inaongea, haikai kimya. Hii mizigo ina kelele. Wanasogea wanaosema amina. Kwa hawa watu kila walipofika mizigo iliongea. Misri bwana kulikuwa kuzuri kuliko hapa. Kwa jinsi mizigo inavyopiga nini, ndivyo ambavyo hawa hawawezi kumwamini Mungu. Kuna watu ulitendwa jeuri na boyfriend tu, ukawa mzigo wa kutopenda ndoa maisha yako. Kuna mtu amepiga kelele na amenielewa. Kuna mtu ulitumikishwa na mama yako, alikuwa hakupendi, hatungefanya jema, atatukana. Hatungemfurahisha, atatukana. Kwa nini anafanya hivyo? Anakutusha mzigo. Mzigo. Kwa kila mtu alipewa mzigo wake.
Uchawi ili ukikamate unakupa mzigo. Unakupa nini? Mzigo wa kubeba. Sasa nani anayetwisha mizigo? Tunaita uchawi. Uchawi. Ndio maana wana wa Israeli kila walipofika hawakumshukuru Mungu, walipiga kelele, Musa, uliona Misri? Musa, uliona Misri? Kwa nini hukutuacha kule? Kwa hata kama wameokoka, twende, wanapiga pambio, lakini kinachosikika kwenye masikio yao sio sauti ya Mungu, ni mzigo. Ndio maana wengi tukiwaambia omba, huwezi kuomba, umebeba mzigo. Toa sadaka, huwezi kutoa, umebeba nini? Mzigo. Njoo ibadani, huwezi kufurahi kuja nyumbani kwa Bwana, umebebeshwa nini? Mzigo. Na huo mzigo ni roho ya uchawi unao mwenyewe. Ndio maana nasema, enyi watu wangu mkao wapi? Sayuni, msiomwogope nani? Ashuru. Ijapo anawapiga kwa namna ya Kimisri, yani kama vile hamjaokoka bado, kitambo kidogo mzigo wake nitaushusha. Nitautoa mzigo juu yenu na nira ya adui itavunjika. Na kutangazia kwa jina la Yesu, mzigo wa ukoo wako hautakubeba tena. Hata kama kwenu wote wanashindwa, utakuwa wa kwanza kushinda. Hata kama kwenu hawafungi ndoa, utakuwa wa kwanza. Hata kama kwenu hawatajiriki, utakuwa wa kwanza. Kwa jina la Yesu, mwenye imani aseme haleluya. Kwa maisha yako ukapokee wokovu. Kwa maisha yako ukapokee muujiza. Kwa maisha yako ukainuka kuanzia leo. Piga kelele, sema haleluya. Sema tena amen. Hata kama kwenu watu wanapata pesa za matambiko, utakuwa wa kwanza kuwa milionea bila matambiko. Utakuwa wa kwanza kuwa milionea bila kafara. Utakuwa wa kwanza kuwa milionea bila kumwaga damu. Kama kuna mtu amini aseme haleluya. Hata kama kwenu binti yangu hawaoleki, utakuwa wa kwanza kuolewa na watu watakufurahia kuolewa kwako. Kama kuna mtu yuko tayari, sema nakataa uchawi. Sema nakataa uchawi. Kuna mtu anaamini anachosema? Kuna mtu yuko tayari? Hebu simama kidogo. Simama kidogo. Au jikung'ute namna hii. Sema wewe uchawi uliyekuwa umenifunga miaka yote, sema leo tunamalizana. Sema leo tunamalizana. Sema wewe nira ya uchawi uliyenitesa miaka yote, leo tunamalizana. Sema hata kama unatesa baba zangu, ulitesa ukoo wangu, sema leo tunamalizana. Sema imekuwa siku ya leo, mzigo wa adui, sema, sema mzigo wa adui unaondoka begani mwangu. Sema nayo nira inaenda kufichika. Sema sitabeba tena mzigo wa kichawi kwa jina la Yesu. Nikwambie kitakachotokea. Sikiliza nikwambie. Makosa mengi tunayofanya, wengi huwa tunamridhia shetani. Yaani tatizo liko hapo, nasema nachukuliana naye. Mshike mwenzio mkono, mwambie usichukuliane na shetani. Nikwambie maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema mpinge shetani. Haijasema mchukulie shetani. Na mtu naye mpinga, hatumpingi kisiri. Kama umemkataa, mkatae ajue umemkataa. Kama umekataa mizimu, ikatae. Wajua umekataa. Sijasikia sema Bwana Yesu. Sema mchana wa leo nimelisikia neno lako. Nimebeba mizigo yao miaka mingi. Sema leo. Sijasikia. Sema leo Saa imefika. Nakataa mzigo wao, nakataa mzigo wao. Sema wewe Farao uliyefanya biashara na mizimu ya ukoo, leo ninakukataa. Ulinitesa nikiwa mtoto mdogo, uliandika sheria za mizimu kwamba sifanikiwi. Leo ninakukataa. Sema nira zote kwa njia ya chakula, maneno ya kutamkwa, mawazo, ulogi, sema nakataa. Sema hawa mliowaweka wanitese na kunisimamia kwa mizigo, sema nawakataa. Anza kukataa na kutubu kile unachosikia. Sitaki watu wanaoomba kwa kunong'ona, nataka watu wenye hasira kama Gideoni. Rosheke mora masaka yamakuterobo santare babosa. Roho Mtakatifu umesema ya kwamba leo utatutua mizigo na hatutazini na miungu yembikutaramakata. Bwana umesema ya kwamba leo unawatua watu wako mizigo, hata wasikilizaji wangu kwa upako huu ukawatendee mema. Yoyote anaifuatilia kwa YouTube ama namna yoyote, mkono wako ukawe juu yake, maana umesema natua mzigo na nira inavunjika kwa jina la Yesu. Navunja nira juu yako, nira ya wagonjwa, nira ya mateso, nira ya masikini, shuka kwa jina la Yesu. Ndani yake, toka ndani yake haraka. Hey, uliyemkimbiza ukampa hasira kwa baba yake, baba yake na mama yake hawamtaki, anatangatanga. Toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, mwachie, mwachie huyu, mwachie, mwachie haraka kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kinyiha, roho za kinyiha, unayemwambia hata mke uliye naye mwache, mwache tena, unasema ni mkali, mwache. Ah, toka haraka, toka, toka, uliyemtengenezea ndoa nyingine, toka, toka pepo, mshike kwa nguvu, toka. Naona ndoa nyingine mpya, eti wanasema kwetu hakuna mtu amekaa na mke mmoja, sisi kwetu ni watu wa mitala. Toka nyoka, toka, toka ndani yake, in the name of Jesus. Mnayemuuza nasema kwa nini unashikamana na kanisa? Wachawi, wachawi, ni wachawi wa Ilolo, mlishamwingia mkamwandalia mwanaume tayari, toka. Hebu mshikeni, mshike vizuri. Naona kuna wabibi wanasema wenzia wote wamezaa toka amemaliza shule, mbona anatembea tembea tu? Atazaa kwa lazima. Awe bibi ondoka, bibi mchawi ondoka, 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 ondoka. Mungu wangu, kuna mchawi humu ndani, mshike tumbo. Walishamuweza kabisa. Shakarababosaka. Ninawajia nyie wachawi wa Ilolo, mlishapanda nyoka kwenye kiuno chake. Haya, ondoka, ondoka, ondoka kiunoni haraka, ondoka kwenye mawazo yake in Jesus name. Mchafu, nguvu ya kukataliwa, mliomvisha nguo zingine za kipagani, hatoa hayo mavazi ya kipagani, toa, toa, toa mavazi ya kipagani. Kila anayemwona anamkataa mavazi hayo kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, so shikaramosa, kwa jina la Yesu Kristo. Ninyi wabibi wawili mliosema tulisema hataolewa, anakaje kwenye ndoa? Mwachie, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka. Kanisa, si mnaweza kumpa Yesu makofi kama mnajua anachofanya? Sio mazingaombwe. Lazima tu appreciate Mungu kila anachofanya. Kwa jina la Yesu Kristo, na kurudisha katika malango ya ndoa yako, na haitavunjika, haitavunjika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Jina la Yesu Kristo. Ninaiona roho ya kufanyia baa, roho ya kufanyia baa. Shakariso marabakati, roho ya kufanyia baa, roho ya kujisimamia mwenyewe. Pepo, pepo, pepo unayemwambia katafute pesa yako mwenyewe, na unamwambia ndoa haina maana yoyote. Kwa jina la Yesu, toka, toka, toka madhabahu, madhabahu unayemwita Tunduma, wewe madhabahu unayemwita Tunduma, roho ya kumwita Tunduma, Tunduma, nasikia neno Tunduma. Haya, makahaba wa Tunduma, hamtambatiza huyu kwenye njia zenu, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Ninamwona mchawi anachukua maji, amechukua maji, ana glasi mbili, anayachanganya hivi, unasikia? Ya, unasikia? Yaani amechukua glasi mbili za maji, anamimina hivi, afa anaongea maneno na kutaja jina lako. Anasema hivi, nilikwambia kwetu hakuna mtu anakaa na mwanaume mmoja. Anaiagiza nafsi yako, yaani anaiagiza nafsi yako kwamba hatukikaa hapo kwenye ndoa, tafuta mwanaume mwingine. Tena natamka maneno, anaiagiza nafsi yako, huwezi kuzaa na mwanaume mmoja maisha yako yote. Hatukikaa kwenye hiyo ndoa uzai nje. Na huyo mama namuona mweusi mnene, huyo mama ndiye anayekuagiza maneno. Ukikaa maneno haya anayosema nasikika masikioni mwako.
Ndio.
Usiogope watu, maana mimi sijakuita, ni Mungu amesema. Kwenye akili yako wanasema
Amna kwetu aliyezaa na mume mmoja.
Wanakuambia hatukiwa kwenye ndoa anaweza. Anaiagiza nafsi yako. Lakini kuna wakati ukimwona mume wako unasikia hasira kali na unasikia ondoka, ondoka, ondoka. Uchawi ni mbaya. Lazima ushinde uchawi kwa kuliweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Kama ni mwanandoa, jua kwa nini uko hapo. Kama umeokoka, jua kwa nini umeokoka. Mnagombana sana na yule baba kiasi kwamba mnataka kumwacha. Hata tarehe moja mliachana, ulitaka kuondoka. Si kwa sababu ya kelele. Kelele. Hakuna mwanaume anakaa mahali penye kelele. Hivi mnajua hiyo kitu? Labda uwe na agano kubwa sana. Mwanaume wa kawaida tu ukipiga kelele anakimbia. Na anaweza kukimbia usimuone milele. Mbona mtaki kusema amen? Yaani hujamloga ila una kelele. Unasikia anachosema? Tarehe moja aliondoka. Tulipishana jamaa na kulala nje. Sasa hatari ya sisi wanaume wa mama mjuage. Nafsi ya mwanaume haiwezi kukaa tupu. Unapomfukuza unamkabidhi wanawake wengine. Sasa mwanangu, heshima ulionayo naamini hakuna mtu aliye nayo kwenu. Mama yako, dada zako, hakuna aliye nayo. Sasa uchawi utaukataa wewe. Jamani, simsema amina. Madhabahu za ukoo, sikilizeni. Nabii hawezi kupigana kwa niaba yako.
Mizimu hainijui mimi, mizimu inakujua wewe. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, toka wewe Ibrahimu, sikutoi, toka wewe. Wewe ndo uisaliti, wewe ndo ikane. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie kitu, sikiliza nikwambie kitu. Yule mtoto wako wa kwanza anaitwa nani? Eh? Unafahamu na akili sana darasani? Unajua anakuwa wangapi? Baba mtu yuko wapi kwanza? Yupo? Baba mtu njoo. Mama, nimeambiwa nikwambie hivi, yule mtoto Abiudi mtazame kama ishara kwako. Yule mtoto Abiudi ndiye atakayekulea katika siku zako za uzee. Yaani yule mtoto, baba mtu yuko wapi? Njoo mnisikilize hapo. Simama hapo leo tumalize kesi. Jamani, sisi tunapambana na uchawi. Wewe unamfahamu mtoto? Wewe baba, unamfahamu je mtoto? Umfahamu vizuri? Unafahamu kwamba ana akili sana darasani? Anakuwa ngapi?
Felifeli, lakini mara ya kwanza alikuwa na akili, sasa hivi ndio ameanza kufeli.
Uchawi unaona teta naye. Kwa sababu ninyi mnaishi kienyeji. Mama, nimeambiwa na Mungu nikwambie, huyu Abiudi mtazame kama ishara, mtazame kama baba yako. Ninamuona anakuwa msomi sana na anakuwa mtu mkuu sana ambaye baadaye atakuletea heshima.
Haleluya.
Acha kuishi kipagani baba, acha kuangalia urembo wa huyu mama, angalia agano lililo ndani ya watoto hawa. Bila hivyo mtagombana mpaka uzeeni. Huyu mtoto mumtazame, ukikasirika, ukichukia, ukitaka kufanya maamuzi, mwangalie huyu mtoto. Mimi nakwambia, mimi unaniona mimi, hii ndoa na yule mama yule imesumbua sana. Ningemwacha tukiwa na mwaka huu mmoja, lakini Mungu alisema mtazame Messi, atasikika kimataifa, atakuwa mtu mkuu, atakuwa mtawala. Yule kila anapokuwepo yule mtoto nayemwona hahitaji kibali changu. Nikupe ushuhuda, juzi amefanya interview watu wasiopungua 100. Msimamizi wa interview akamwita akasema, umependeza wewe mtoto na kibali. Mengine siwezi kukushuhudia. Mnaishije kienyeji? Nyie mnajua kabisa kwenu kuna mitala, kuna uchawi, si ndivyo? Kuna kuachika. Unaishije kienyeji? Inua hiyo mikono nivunje hiyo roho ya huyo mama. Uko tayari ya mama na mimina maji umalizane naye leo? Sema, Bwana Yesu, leo ninatubu mawazo yote niliyoyatengeneza kwa siri, kuvunja ndoa, kurudi nyumbani, kukusudia kuzaa ndani ya ndoa.
Leo ninatubu mawazo yote niliyoyatengeneza kwa siri, kuvunja ndoa, kurudi nyumbani, kukusudia kuzaa Ndani ya ndoa.
Sema, wewe mzimu, wewe mchawi, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Wewe mzimu, wewe mchawi, toka ndani yangu, toka ndani yangu, Kwa jina la Yesu.
Acha moyo wako kama umeamini kweli. Wewe bibi mchawi, mchawi naye agiza nafsi yake, ndio simama tu karibu naye. Naona huyu mama anageuka kwa nyoka, anamwingia kupitia mdomo na anakuwa na maneno makali. Kwa jina la Yesu, saka ya boko saba. Wewe mama mchawi unaingia na kutoka kupitia maneno yake. Toka, toka haraka, toka! Maneno yenye sumu, maneno yenye kufukuza. Oh, kosharababasaka, mapambo ya kuzimu ninayoondoa juu yako. Jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, adui wa zamani. Baba, kuna wanao Lakini kuna wanaotamani ufe mapema. Kwa nini wewe? Na hujaomba bado, hujaomba bado. Siku 3 ufunge, Mungu maelekezo. Kuna ndugu yako mmoja sio mzuri na anasumbua ukoo, huyo ndo anataka kumuua, kukuua. Una
Ndio namfahamu.
Huyo ndo anataka kukuua, mfupi hivi. Siku 3 umkatae kwa jina lake. Umesikia? Nenda kafanya